Sasa kwani mimi naogopa kuitangaza dunia kama nampenda mke wangu?
Haya, kama uogopi niendelee kunifumua hapa. Karibu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unanifuatilia sana katika uchambuzi wangu, lakini pia katika utabiri wangu katika movie hii ya Dunia, leo hii utakuwa umeamini kwamba basi kile kitu ambacho nishai kukisema hapo kabla basi kimekuja kutokea kama ambavyo nilisema. Nishai kusema kwamba itakuwa ni mbaya sana katika mahusiano ya Manyanya pamoja na huyu Matrida pale ambapo Catherine akija kumfahamu Violet ndiye mke wa Manyanya, na hatimaye tunaona kabisa kwamba yule msusi wa Violet aliyekuwa anasubiriwa kwa muda mrefu, kumbe bwana alikuwa ni Catherine. Na baada ya Catherine kuingia, tunaona anaduaa na kumshangaa sana Manyanya kwa kusema kumbe huyu ndiye mke wa Manyanya na hapa ndipo ambapo anaishi Manyanya. Sasa baada ya Catherine kumfahamu Violet, basi itakuwa ni mbaya mno katika mahusiano ya Manyanya pamoja na huyu nani bidada Matrida. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kwamba Catherine atakwenda kuvunja mahusiano ya Manyanya pamoja na Matrida au kuvunja mahusiano ya Manyanya pamoja na Violet, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza siku hii ya leo. Sasa tunachofahamu ni kwamba Catherine huwa anampenda sana Manyanya na anatamani siku moja Manyanya aje kuwa mpenzi wake, na anamuonea wivu sana Matrida pale ambapo anakuwa anaona kama Matrida anapendwa na Manyanya, na anamfahamu Manyanya ni mtu fulani hivi mpole, ni mtu fulani hivi ambaye mstaarabu, lakini pia ni handsome, yuko romantic. Kwa vitu kama hivyo Catherine alikuwa anavitamani sana na siku moja aje avipate katika maisha yake ya mahusiano, lakini mara zote amekuwa akivikosa sana. Sasa baada ya Violet kumfahamu kabisa kwamba huyu ndiye mke wa Manyanya na ni Violet na ni mrembo sana na ni mtu mwenye wivu, mwenye hasira, basi ataweza kuchonganisha kwamba huyu mume wako Manyanya basi ameweza kurudiana na yule mchepuko wake. Kubwa kuliko ni kwamba Cathy ataweza kumwambia Violet kwamba huyo mchepuko wa Manyanya ana ujauzito, ndipo ambapo Violet ataanzisha vita upya na Manyanya kuhakikisha kwamba anataka kumfahamu huyo mchepuko, basi atakuwa amemzidi nini yeye Violet mpaka anaweza kubeba ujauzito wa Manyanya. Na wakati huo Violet yeye bado hajawa na ujauzito. Manyanya anaonekana kuwa na furaha sana kwa sababu tayari mke wake Matrida tayari ana ujauzito, na muda huo huo Violet yeye hana ujauzito. Kwa hiyo Violet atakuwa amejua kabisa kwamba dhahiri kwamba mimi sitaendelea kupendwa kwa sababu bado sina mimba na wewe mwanamke atapendwa. Kwa hiyo Violet kitu ambacho atakwenda kukifanya ni kwamba ataleta mtafaruku mkubwa sana, kitu ambacho kitapelekea yeye Violet kuweza kuachika kwa Manyanya, au huo mtafaruko unaweza ukapelekea Manyanya kuweza kumwacha Matrida. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, kuna Violet kuachwa au Matrida kuweza kuachwa. Lakini pia Catherine naye hataweza kufua dafu wala kuingilia katika moyo wa Manyanya, kwa sababu Manyanya atakuwa ameshafahamu kabisa yule mchawi aliyeniharibia mimi aidha kwa Matrida au kwa Violet ni huyu Cathy. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Dunia, wewe unadhani ni kwamba ni nani ambaye atakwenda kuachika hapa? Maana yake tunafahamu kabisa siri yote lazima itafumbuka tu kwamba tayari Manyanya amempa mimba huyo mchepuko wake. Siri hiyo Violet lazima ataifahamu. Sasa wewe unadhani nani ambaye atakwenda kuachwa hapo? Ataachwa Matrida au ataachwa huyu Violet? Sasa tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section na sisi tutakuja kupita nayo. Lakini la muhimu, tafadhali, kama ulikuwa umesahau kusubscribe, naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.